Oh, nisaidie namba 5 ni kazi.
Ndio mkuu.
Hii si number 5, come on. Mbogo, hii ni number 1. This is number 1, Mbogo. Haya, fanya hivi. Wewe enda chini. Haki kutrain kijana ya dada yako ni ngumu. Dada ananiambia, saidia huu kijana, saidia huu kijana alikuwa anapenda physics. Nikushikie kaza, kaza kutoka hapa, kaza. Usimalize meno. Usimalize meno, iko sawa hiyo. Very nice. Toka hapo chini bwana, usinini. Usichomwe na oil ikiwa moto. Hizi sote eh? Kila nini ingia kwa shimo yake, sawa? Sawa. Nimekulipa?
Bado bado.
Ah, we nimekulipa. Talk to your mother. I sent her money. Kai. Kama. Ndio huyo mimi, ndio huyo mimi. Hata nitakutangulia. Kawaida yangu eh. Mama yako ndio hii.
Kumbe.
Mama boy, ni wewe unanipigia na unknown number. Nilikublock. Ni ile matusi ulinitukana nikajiambia hapo sasa ni kama umevuka laini. Nikasema hapo sasa umeenda sana. Kwa sababu sasa ndio uongelelee nundu ya babu yangu. Hapo hapana. Najua alikuwa ameinama mgongo, alikuwa na nundu, lakini haikukuwa uilete kwa shida zetu. Mama boy, hata mimi mahali niko sikuli, sikunywi, sishibi, sipumui. Hapa mahali niko hata ni misumari wametuwekea kwa sahani. Sijui nafaa kufanya nini nazo. Boy, ako na mashilingi kwa kichwa. Hizo zinaisha zenyewe. Oh, zimeenda sana, ziko mwili mzima. Basi si huyo kijana ni milionea kama ako na mashilingi mpaka kwa mgongo. Sawa, fanya hivi. Sina kitu saa hii. Mudosi anasema umechoka na hadithi ya Mudosi. Ndio nasema haya, fanya hivi. Juu sina pesa saa hii na shisha hatuwezi itegemea. Enda tafuta mahali trailer zimepark. Kuna waya ya yellow kwa engine, hiyo ndio inakuanga ya brake fluid. Nyonya, nyonya upake huyo mtoto mafuta ya brake fluid kwa mwili. Mashilingi itaisha. Usikliki hivyo utakatika mdomo bure. Ndio nakwambia naja ai ai. Tena umerudi kwa nundu ya babu yangu. Hey, mama boy ni sawa.
Amen. Mchungaji, nimekuja na habari njema. Habari njema. Yes, geukia jirani yako mwambie unapendwa. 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 Ai.
Yeah.
Mchungaji, eh? Waumini wamekasirika na wewe.
Kwa nini?
Wanasema wanakupatia first service, hawatawahi kupatia second service.
Kwani nimefanya nini?
Walikuwa hapa kesha jana usiku na hata last week wameshindwa, wamenyeshewa. Yes, kwa kulingana na ile mabati ulinunua. Si unajua ndio ulikuwa unasimamia ujenzi. Sasa ulinunua mabati bad quality, imetoboka kila mahali, wananyeshewa kunyesewa, sasa wamechama.
Okay. Lakini pesa walichanga si ndio inatoshea hii mabati.
Ile pesa ilikuwa inatosha upate the best quality mabati kutoka kwa Capital Mabati. Si ndio nilikuwa nataka nikueleze?
Ukakataa kunisikia. Sasa Capital Mabati walikuwa kuna the best quality mabati.
Okay.
Mabati inadumu, wanakupatia mabati the best quality, mabati haina kelele hata kukinyesha. Sasa hawa hizi ni mbaya, ukinyesha kelele, ndio maana wamechama.
Haya. Haki sasa tutafanya nini? Sasa mimi nilijua ile pesa ni ya mabati second hand. Mabati ni expensive.
Kama unataka wakurudishe second service. Si unajua hata chairmanship unaitafuta head of pastors huko mbele. Hawa ndio watakupigia hizo kura upate. Kitu utafanya kwa sasa, wanunulie choma nyama wakule, tuende Capital Mabati tuchukue mabati.
Kanisa yangu hatukurangi nyama.
Na oh, sorry. Sasa mayai,
Wacha wakule maharagwe.
Maragwe, Mboso mboso.
Mboso, mboso, mboso.
Basi wacha kule mboso na chapati, wakikuranga tukimbie tulete mabati, tununue mabati kutoka Capital Mabati.
Sawa.
Actually watafanya free delivery tukirudi. Mtu ameshiba hawezi kupigia makelele.
Oh, sawa sawa.
Mtu ameshiba hawezi kukasirikia.
Sawa sawa.
Yes, mchungaji.
Asante James.
Yes.
Maranatha, wacha nikimbie nirudi na habari njema.
Yes. Maranatha. Yes. Haya, tupige mchungaji makofi.
Uko sure ni hapa?
Yes, mapi inanionyesha ni hapa, hata ni hapa.
Lakini mimi sina mshirika wa kanisa mwenye anaishi huku kwa sehemu nyeti. This is a private residence.
Yes.
Hii watu wangu wanaishi kwa marento. Unanichanganya.
But mimi hiyo ndiyo alinitumia na inaonyesha ni hapa. Ni hapa.
So uko sure ni hapa?
Yes. Na hata ni kumpigia Nangos tujue.
Si tuende basi. Usiniongerese hizo seng. Seng si lugha ya mbinguni, Maranatha.
Yesu yacha.
Atakuja kweli na hizo nangos?
Aisi.
Nangos.
Aisi.
Eh?
Aisi.
Usiniwahi niongerese. Seng si lugha ya matepeu. Umesikia?
Nimesikia pasi.
Una tigro? Una tigro?
Eh? Eh.
We.
We.
Siku sombo tote tuongee lugha ya matepeu.
Hapa. Haro. Ting tong. Ting tong.
Wacha.
Ala.
Pastor, karibu, karibu pastor.
Kai.
Karibu. Kumbe ulikuwa na huyu.
Niko.
Unajua nimedhani ni pastor peke yake, kumbe uko nyuma ya gate.
Hapana, lazima nisimame.
Nyamaza. Hizo jokes za upusi staki. Ndio maana comedy imeanguka Kenya, sio upusi kama hizi. Wewe wanaume wengine wanachenga. Wanaishi mahali kama hapa, hated community. Ni jokes za upusi unatupatia. Ya? Na kutafuta na shangaa uko wapi nikupatie pasi kasi kanisani kwa matepeu ni hapa tu huko, ni kufuga nywele. Ni kufuga nywele, nothing, na kuvuta pangi, pombe, wanawake.
Pastor, hiyo yote umesema ni uongo.
So mimi ni mwongo.
Pasta atanganyangi.
So mimi ni mwongo.
Pasta, kama kuna mtu atanganyi ni pasta. Kupali mashtaka ya pasta.
Pastor, hapa inakaa kwa nani?
Ndio nakwambia wacha kufanya kazi ya ukeateka. Kucha katika shamba la Bwana.
Hii kifunguo.
Maranatha?
Yesu aja pastor.
Yes.
Pastor, hii kifunguo inakaa pikipiki.
Of course, yes, kwa pikipiki.
Yeah.
Unaniona ache?
Sisi tunaona hii yote ni ya nyumba.
So pastor, this is my house here. Hapa ni kwangu.
Eh?
Hapa ni kwangu pastor. Na hii kifunguo ni ya nyumba yangu.
Hapa.
Yeah.
Wow.
This is my house.
Ya what? Wow.
Karibu sana.
Oh my goodness.
Yeah.
Hisi
Ndio hiyo nyamasa. Ndio hii kitu naongelea. Hii ndio example mzuri. Hii ndio example. Wasasi wanachipanga, wanakukapiti cheti, certificate of land title ownership.
Pastor,
Maranatha?
Yes, yacha.
Wewe kijana yangu wewe wacha nikupange. Si hiyo upusi tunaona tunashuhudia kwako. Umesikia? Hii ni upusi wewe kwa sasi wako. Wengine wakichipanga, mama yako, papa yako ni maandasi walikuwa wanakula. Lakini mbona kwenu mnapenda maandasi za barabara hivyo? Yeah?
Pastor anakuuliza.
Eh? Ni wewe nauliza. Do you know nyoko your mother and your father wangepunguza budget ya maandasi za barabara zile za asubuhi za kudunga na waya ya baiskeli tofu.
Angekuwa na nyumba saa hii.
Tofu unasikia kama iko na hewa ndani. Do you know ungekuwa na kitu kama hii saa hii? Yeah? Hii ulitoa ulinunua wapi?
Pastor, property wakianza 10 years ago. Mzazi wangu alinunulia nyumba hapa hivi. Alinunua shamba na nyumba yote tukajenga hapa hivi. Sasa hii naishi vizuri.
Baba yako alikuwa minister.
Kiasi.
Kijana yangu pole, tufanye hivi. Utaniambia chia hiyo property.
Nakwambia pastor.
Celebrating 10 years now.
Yeah, sure.
Twende unitengenezee kachai soya ya mchungaji ni ya soya. Itoe baridi.
Haya Pius.
Hapo ndio iko mambo. Hapo ndio iko kizungumkuti.
Isikue kwa nini na Kwa nini na mchungaji yako area?
Hata Kiswahili mkuti ushaingia hapo ndani. Umekuja nyakati mbaya.
Wachana na nyakati sasa.
Huwezi kuwa na kapro ukose soya.
Nyakati. Yeah. Yeah, fanya hivi.
Tuongee tukitoka hivi.
No. Tuko nyumbani, hapa ni nyumbani.
Wewe ni wetu, you are ours.
Pastor anatoa sadaka kila kitu na bado umekuja kunitoa kula hapa. Tutake tuongee tukitoka kwa hapa pastor.
Kichana yangu kitabu inaniambia nikienda mahali nikose kukaribishwa. Nikifanya hivi, nikitingika nikuachie vumbi. Nikitingika nikuachie vumbi, kichana utalaaniwa.
Ni laana.
Utalaaniwa nikikuachilia vumbi.
Itabidi umetingika. Tuongee tukitoka.
Pastor akigeuka atoe rongi utalaaniwa.
Ndio.
Ndio usiraaniwe.
Si tuongee kwa hapo yenye pastor.
Tusiraani ndio tusiraaniwe.
Yote pastor. Tuongee siku nyingine.
Kichana haina hacha waipishe mchungaji.
It is okay.
Mbele ya
No, it is okay.
Tuongee siku nyingine.